Unajua kuna wakati mtu mkubwa unaweza ukafika mahali ukashindwa kunena, lakini mwamba analo la kusema. Mwamba hakosi la kusema. Huyo mtu anaitwa Mashavu nani? Simjui mimi huyo mtu. Unajua Watanzania ndio hii kitu nilisema. Vitu vya kijinga kama hivi huwa wanapenda sana kuvi-entertain. Ninyi mnanijua mimi tangu nimeanza kufanya sanaa. Wengine mlikuwa kwenu Sengerema, wengine wapi, mdogo wangu ulikuwa kijijini, unaniona mimi kwenye video miaka yote umekuja mjini mpaka umetoboa. Uliwahi kuniona mimi najihusisha na hivyo vitu? Mimi hivyo sio vitu vyangu, hiyo sio njia yangu. Kwa hiyo huyo nani anaitwa Mashavu sijui nani, mimi simjui.
Ile video inayokuonyesha ukiwa kitandani na yeye Masharafu ni wewe au sio wewe?
Binti Kigoma, wewe mimi unanijua siku nyingi sana. Ukimwangalia yule ni mimi.
Wewe.
Kaangalia tena ile video. Mnajua sasa hivi ndugu zangu teknolojia imekuwa kubwa sana. Teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanategea tegea kunivizia, hawatanipata. Ninachotaka niwaambie ni kwamba huyo mwanamke simjui, nimemuona kama mlivyomuona, na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Kawaida ya mwamba ni moja, a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku. Sasa hawa watoto wote mnaonaga huko kwenye mitandao wanaongea, wanajibizana, mimi huwa sijibizani. Lakini nikikuweka kwenye mikono yangu utaomba ardhi ipasuke. Kwa hiyo simjui huyo binti, nimeona anachokifanya. Kwanza hata ningemjua kwa sababu nimemuona. She is not my type. Mimi siwezi kuwa na watu wa namna ile. Wengi mnafahamu. Kwa hiyo niwaombe sana. Siko na huyo binti. Simfahamu. Nimeona picha yangu imepostiwa ikitukanwa na yeye. Wanasheria wanaendelea kufanyia kazi jambo hilo, na mimi nimeiachia sheria kwa sababu ni jambo la kisheria. Kwa sasa tujikite hapa. Hili ndio jambo muhimu ndugu zangu. Kuna watoto wamekufa huko Mbeya, wameruka mtaro, wamefariki. Fikiria kama angekuwa ni mdogo wako amekufa. Hivi kuna jambo jema kama hili? Kweli kuna jambo jema kama hili? Imeniathiri, kwamba kuniathiri lazima iniathiri, kwa sababu mimi na mke na watoto na familia. Wanaposoma kwenye mitandao Baba Ronaldo anatukanwa, wanaona kabisa ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo imeniathiri kwa upande wa familia. Lakini wanasheria wanafanyia kazi jambo hili. Lakini niendelee kusema, yule mnayesema mmemuona pale, si mmeona mgongo si kitu gani? Ule ni mgongo wa bouncer, sio mimi. Yule sio mimi.
Okay, sawa. Nataka tufahamu kidogo kwa sababu naye pia ni mwigizaji.
Nani?
Mashallah ni mwigizaji pia. Nataka nifahamu kama chama sasa mmediscuss vipi? Wewe pia mwigizaji naye pia ni mwigizaji. Msimamo wa chama uko vipi kuonekana nyinyi kama nyinyi mnachafuana?
Sisi
Yenu inaonekana.
waigizaji wetu mwenyekiti anajua vizuri, ni wote tunawatambua na wamejirejista kupitia wilaya zetu na mikoa.
Kwa hiyo atambuliki.
Kwa hiyo sisi kwenye chama chetu cha waigizaji sio mwanachama wetu. Sio mwanachama wetu. Na hii tutumie wasaa huu kuambia waigizaji ambao anatoka tu kwao anaenda kuigiza. Jiungeni kwenye vyama vya waigizaji. Tuko kwenye mikoa 22 sasa mwenyekiti. Kuanzia ngazi ya wilaya. Kuna wakati atakuja kufa mtu hatutakwenda msibani, mtasema tuna roho mbaya. Hata kwenye jumuiya kanisani Roman. Husali jumuiya watu hawakuziki. Ni vizuri wasanii wajiunge huko. Tunaposema huyu si mtu hatumtambui, hebu mtuelewe. Tuna vyama, tuna mwenyekiti wa wilaya na kamati yake, tuna wenye viti wa mikoa. Sisi tuko taifa. Waigizaji wetu tunawajua kutokea hapo. Sasa hii mambo ya mtu tu ameshindwa maisha anasema mimi nataka naigiza mwigizaji, haiko hivyo. Waigizaji wetu tunawajua na wakimess up, mwenyekiti ameunda kamati mbalimbali zinazoshughulikia wahalifu. Maana mhalifu sio mwizi tu, wako wahalifu hata kwa tabia zao mbaya. Utawaona waigizaji wetu ambao sisi tumewasajili, huwezi kuta wanafanya mambo ya ovyo mwenyekiti, kwa sababu wanajua nikifanya hiki nitakutana na hiki. Itoshe tu kusema ndugu zangu, asanteni sana. Tunakwenda Mbeya, na ikiwapendeza tuongozane na ninyi, twendeni Mbeya. Mbeya ni pazuri, mtaenjoy na mtaona mwamba alitokea wapi, mtaona shule nilizosoma na maisha niliyoishi kule. Zaidi ya miaka 25 niko Dar es Salaam. Twendeni mkaone nilikotoka. Haiwezekani Waigizaji tunatoka vijijini tunakuja kuishika. Alitoka Kanumba Shinyanga akashika hapa. Wanatoka watu huko. Twendeni mkaone tulikotoka, tulifundishwa nini mpaka leo tunafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunatosha kabisa kuwawakilisha. Kwanza kabisa ni washukuru sana kwa kuja, kwa sababu wingi wa vyombo vya habari hivi mtu anaweza akajua labda ni Odinga anaapishwa, kumbe ni mimi tu mtu mdogo, lakini ambaye mmechagua kuniheshimu pamoja na wenzangu. Jambo la kwanza nataka ni washukuru sana Watanzania pamoja na ninyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmekuwa mkituunga sana mkono. Mwaka 2020 na 21 nilitengeneza series ya Hatia ya Panguso ambayo ilifanya vizuri sana kwenye nchi yetu sana, na nafikiri kwa mwaka 2020 21 hakukuwa na series Tanzania iliyofanya vizuri kuzidi Panguso. Lakini mwaka huu, mwaka 2022, nina series inayoendelea katika television ya Azam kupitia channel namba 103 sinema zetu. Series inaitwa Hatia. Ni series ambayo kwa kweli inafanya vizuri mno. Inafanya vizuri sana, na mtaona hata hapa niko na washiriki ambao wao wanafanya vizuri. Niko na Dr. Katunzi, niko na Mpenza, niko na Pamela, niko na mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania Bwana Chiki Mchoma ambaye amekuwa akisapoti sana harakati zetu, na kwa kutambua umuhimu wa jambo hili ambapo mimi msemaji wa chama cha waigizaji nchini nalifanya na yeye akajumuika pamoja na sisi, lakini tuna kijana wetu Kipanga ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo jambo la kwanza letu ni hilo, kuwashukuru na kuendelea kuwasihi wa Tanzania waendelee kutuunga mkono, hasa kupitia series yetu ya Panguso ambayo ya Hatia ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, ambayo inaonekana kila siku za Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1 kamili, na inarudiwa saa 3 usiku, kisha inarudiwa saa 5 asubuhi na saa 12 jioni, lakini siku za Jumamosi saa 6 mchana ni marudio ya series ya Hatia ambayo kwa kweli imetuongezea mwendo na imeleta mageuzi makubwa kwenye nchi yetu kupitia television ya Azam. Kwa pia tunawashukuru sana Azam kwa kutupa nafasi, na sisi kama wasanii kusema za ukweli wameisogeza sana tasnia ya filamu. Sisi na ninyi waandishi wa habari tumeanza kufanya kazi siku nyingi, siku nyingi, wakati hata television hazirushi hizi series zetu ambazo leo zinarusha. Lakini kwa mchango wenu, kwa kutupeleka sokoni na kutupeleka mjini, imefika mahali television zikaona umuhimu wa kufanya kazi na sisi. Na kati ya television hizo ni Azam TV ambayo sasa hivi wanaibeba tasnia ya filamu kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru ninyi pamoja na Azam TV, kwa pamoja tunasema asanteni sana. Lakini tuna mambo mahususi ambayo leo tunataka kuyazungumzia. Jambo la kwanza, tunao mpango wa tarehe 28. Tarehe 28 mimi kama producer wa series ya Hatia, kwa kutambua umuhimu mkubwa wa namna ambavyo jamii imekuwa ikisapoti kazi zangu pamoja na wenzangu. Mimi ni mzaliwa wa mkoani Mbeya na wengi wananiita mwamba wa nyanda za juu kusini. Lakini tunakwenda kufanya harambee ya kuchangia ujenzi wa shule ambayo mimi nilisoma. Sasa nikisema kuchangia, watu wanadhani ni kukusanya tu watu kwamba nipeni hela. Mimi mwenyewe ndio naanza na hilo zoezi. Kwa hiyo nilipata malalamiko na maoni kutoka kwa watu wengi wa mkoani Mbeya, hasa kwenye shule ya msingi Sinde ambayo mimi nilisoma kwa miaka 7. Imefika mahali ile shule kutokana na miundombinu kuharibika, watoto wawili wamefariki kwa sababu ya mambo ya utoro. Kwa hiyo kutokana na miundombinu leo tumepoteza watoto. Kwa hiyo mimi kama kioo cha jamii, lakini kama msanii ambaye kimsingi ndiye nimefanikiwa zaidi kuliko wasanii wote wanaotokea nyanda za juu kusini, nikaona lazima mimi nianze. Na sio mimi tu, naendelea kutuma ujumbe kwamba wasanii na watu maarufu wote, Mungu anapokupa nafasi ni vizuri kurudisha kutoka kwa jamii, kwa sababu hawa watu maskini ndio hawa wanaolipia hivi vingamuzi ambavyo kazi zetu zinaonekana, ndio watu ambao wanatufahamu, na ninyi waandishi wa habari mtakuwa ni mashahidi. Sisi kazi zetu tukiwawini watoto na wanawake tunakuwa tumefanikiwa sana. Sasa leo unapopata taarifa kwamba kwenye mkoa ambao mwamba wa nyanda za juu kusini amezaliwa, amesoma. Kuna watoto wamefariki kwa sababu ya utoro, na kilichosababisha vifo vyao ni miundombinu kuwa mibovu. Nikasema hapana, lazima niende kwa Watanzania, lakini niwashirikishe wasanii wenzangu dhamira hii njema ya kuhakikisha sisi kupitia kile kidogo tunachokipata kutoka kwenye series yetu ya Hatia, kutoka kwenye television ya Azam ambako ndiko tunafanya kazi, na sisi lazima tuchangie kuona tutajenga fence, uzio wa ile shule ya msingi Sinde na kukarabati vyoo na mambo mengine ambayo yatakuwa yanahitajika sana. Lakini tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya. Yeye alipopata wazo hili amelibeba, na leo tunavyozungumza Mbeya redio zote zinatangaza juu ya uwepo wetu pale. Lakini zaidi sana tuwashukuru waigizaji. Tutakuwa na hii timu yote unayoiona, lakini tutakuwa na kaka yetu JB, tutakuwa na Ray. Hawa wote wanatusindikiza sisi wanahatia kwenda kufanya hili jambo. Lakini nataka nizungumze kwa habari ya kampuni kubwa ambayo mnaiona hapa nyuma, K4S Security. K4S Security ni kampuni ambayo imejitofautisha na makampuni mengine. Unajua hii ni kampuni ambayo sasa hivi Kasim, hata wahalifu wanahadisiana kwamba jamani, twende pale, nani analinda? K4S Security. Hawaendi kwa sababu hawa sio ulinzi tu, ni ulinzi na usalama. Na mimi nataka niwaambie Watanzania na watu wenye mapenzi mema na mali zao, watu maisha yamekuwa magumu. Mtu unapotafuta una makampuni yako, watu binafsi, mashirika, unataka ulinzi ulio madhubuti kwenye kampuni yako, kwenye nyumba yako, kwenye kila unachokifanya. Waone hawa jamaa K4S Security. Hii ni kampuni bora kuwahi kutokea Tanzania, na mimi leo nazungumza kama balozi wa kampuni hii. Hawa ni watu ambao wameisaidia hii safari yetu kwenda huko. Sasa utashangaa Tanzania kuna makampuni mangapi? Mbona hakuna kampuni inayoshirikiana na wasanii ama na wadau mbalimbali kutokea kwa jamii kuisaidia jamii zaidi ya kampuni hii K4S Security? Hii ni kampuni tofauti sana. Kwa hiyo niiombe hata serikali iendelee kutambua uwepo wa kampuni hii. Kampuni hii imesaidia watu wengi. Utaona leo kuna wasanii wengi ni mabalozi wa hii kampuni, kampuni ambayo leo hii inatubeba sisi wasanii wa filamu, inatupeleka mkoani Mbeya kwenda kufanya uchangiaji wa ujenzi wa shule, ambapo hii shule hawasomi wao wala watoto wao, lakini wanaiheshimu jamii, wanatuheshimu sisi wadau, na sisi kazi yetu itakuwa ni kuisemea hii kampuni kwa matendo makubwa inayoyafanya. Hata ninyi waandishi wa habari leo mmefungua makampuni yenu, na waona hapa wengi mna kampuni. Ile ya ujanja ujanja ya zamani ilishaisha, kwamba ukiwa tu na kompyuta, laptop na kamera geto unafanya. Ninyi wote mmekuwa wakubwa. Sasa kwa ukubwa mlionao, ili msirudi nyuma, mnawahitaji hawa mabwana K4S Security. Mnahitaji ulinzi. Leo kwanza kununua hizi equipment mnazozitumia sio jambo jepesi. Utarudi nyuma na utaanza upya. Na kuanza upya watu wanasema sio ujinga, lakini nataka niwaambie kuanza upya ni mtihani. Unatakiwa mahali ulipofika uendelee mbele. Kwa hiyo tutume salamu zetu kwa mkurugenzi mkuu Soroka, Mohamed Soroka, kwamba sisi kama tasnia ya filamu na mimi kama msemaji wa chama cha waigizaji Tanzania, tasnia hii na mwenyekiti yuko hapa, tunawashukuru sana K4S Security kwa namna ambavyo wamekuwa wanatubeba, kwa namna ambavyo wamekuwa wanajitofautisha. Kuna makampuni mengi hayajawahi kutokea kwetu. Kwa tunaposema hatuwapambi, na mimi ninayesema leo sio msemaji wa Insta kama wengine, maana kuna wasemaji wa Insta siku hizi, kuna wasemaji sijui wa nini wa Facebook, sijui kuna mchambaji wa wapi. Mimi siko hivyo, mimi ni overall. Mimi ni msemaji wa mwisho. Yaani wakati watu wote wanasema, nikisema mimi maana yake hakuna wa kusema tena, kwa sababu mimi ni msemaji wa mwisho. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu na tunawahimiza iungeni mkono kampuni hii. Kampuni hii itahakikisha, nimeona vyombo vingi hapa, kuna Wasafi, kuna Miradi Ayo, kuna Bongo Trend, kuna Bongo 5, kuna nani. Mmefungua maofisi. Kuna Duma mdogo wetu naye anajikongoja, nimemwona hapa. Kuna Rick Media, mmefungua makampuni. Alafu makampuni mnampa mtu ana mshahara alinde. Merogwa nyinyi. Mwachieni yetu na Osman, hawa ndio wanalinda na mishahara. Nyinyi mnahitaji K4S Security.
ili kuhakikisha mnakuwa salama. Baada ya kusema hayo, tuwashukuru sana ndugu zetu, na kwenye safari yetu ya tarehe 28 tunaondoka hapa tarehe 28, tunaondoka watu 20 kuelekea mkoani Mbeya. Tutaondoka na kampuni hii nzima. Huu ulinzi unaouona hapa nitakuwa nao Mbeya, na watu wa Mbeya wajiandae kupokea ugeni mzito, kwa sababu wanakuja waigizaji wakubwa Tanzania. Mwigizaji wa kwanza wa mfano mpaka wa mwisho, wote wanakuja. Kwa hiyo watu wa Mbeya tunakuja, na tunawaomba watu wa Mbeya pamoja na watu mlioko hapa Dar es Salaam, tuungeni mkono, tusaidieni kuhakikisha tunafanikisha malengo haya ya kujenga hii shule ya msingi Sinde ambayo mimi nilisoma. Leo tunaanza na shule hii, lakini mipango yetu kama kampuni ya Wateule Halisi, Wateule Enterprises pamoja na timu Hatia ni kuhakikisha kila mwaka tunakwenda kujenga mashule. Si tutakwenda kujenga mashule tu, kwa sababu wengine hatukupata elimu, lakini haina maana watoto wetu hawatasoma. Kwa hiyo mpango wetu kila mwaka tutakuwa tunagusa walau shule mbili. Kwa kuanzia tunaanza na shule niliyosoma mimi mwenyewe, na tutakuwa na kampuni hii ambao watatusupport, na tutakwenda nao Mbeya tarehe 28 na tarehe 31 tutarudi Dar es Salaam. Kwa ndugu zangu, sisi tunawashukuru sana kwa kuweza kufika hapa, lakini tunaomba sana ujumbe huu uende. Uende kwa maana gani? Kwa maana ya ili sasa tuweze kusaidia jamii kubwa. Wengine mko hapa mmetoka Koromije, mko Dar es Salaam, tutaenda kujenga shule kule. Wako ndugu zenu, wengine mko hapa mmetoka Mbeya. Kwa hiyo kwa kadiri ninyi mnavyopeleka habari hizi njema, jamani, hizi ni habari njema waandishi. Isiwe mnapeleka tu zile habari za watu kuseksi na nini. Pelekeni hizi habari njema, kwa sababu imefika mahali ninyi msipotusaidia sisi kuyaeleza mema yetu, watu watadhani yale mabaya pekee ambayo huwa mnayaandika ndio tunayoyafanyaga, hatuna mema. Sijui kama mnaelewa. Kwa hiyo wakati mnapeleka madhaifu yetu wakati mwingine ambayo hatuwakatazi, endeleeni nayo. Haya mema tunayoyafanya pia muyaseme. Mkiyasema hatupati sifa tu, lakini watu wengine watajifunza kwamba kumbe sisi kuna wasanii wengi hapa, kuna wanamuziki, kuna wacheza filamu wakubwa kuliko mimi. Nani amefanya jambo kama hili? Kwa hiyo hii mtawa inspire na wao wakafanye mambo haya mema. Na mimi nitume rai kama msemaji wa chama cha waigizaji. Waigizaji wote mliofanikiwa, kumbukeni kwenu. Watu mmekuja Dar es Salaam, mmetoka vijijini miaka hiyo mpaka leo, hata kurudi kwenu ni mtihani. Kumbukeni kwenu, mtazikwa wapi? Kuna wengine hata walipofariki tulipoenda kwao aibu tulikuwa tunaona sisi. Wakumbukeni watu wa kwenu. Wengine mko hapa Dar es Salaam waigizaji. Haya nayasema kama kiongozi wa chama chenu. Hata hamfanikiwi, kila siku nyie ni kama underground wa kongwe. Mama zenu vijijini wanalia, baba zenu vijijini wana maisha magumu, familia zenu hamzisaidii watu. Kwa hiyo wamewakunjia nafsi. Wewe unasema tu one day yes. Na aliyekuambia maisha ni one day yes vipi? Ukifa maisha ni leo, kesho ni ya Mungu. Kwa ni vizuri wasanii wa filamu pamoja na wanamuziki mnaosikia, wakumbukeni ndugu zenu. Wako wasanii wengine hata hawana vipaji vikubwa, lakini unaona wanafanikiwa tu, ni baraka. Leo sisi tunaenda kujenga shule. Kwenye shule niliyosoma zaidi ya miaka 20 iliyopita ndio niliondoka hiyo shule, lakini leo katika hiyo shule niliyosoma mimi yuko mtu ni mkubwa sana TRA, yuko mtu ni mkubwa sana benki, hawakumbuki. Mimi ninayeonekana dhaifu leo ninawahamasisha wenzangu tukajenge, nao nawatumia ujumbe. Yeyote aliyefanikiwa akumbuke kuna walimu walimfundisha, akumbuke kuna watu walifanya kazi kwa ajili yake. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, pelekeni ujumbe, jamii ijue, ione sisi wasanii tuone umuhimu, tuone umuhimu sisi wasanii wa kurudisha kwa jamii zetu. Jamii yetu imetutendea mema mno. Watu maskini wanalipia ving'amuzi, wanatuangalia. Kwa nini sisi hatuwakumbuki? Kwa hiyo hili sio jambo la kisiasa, na nilikuwa naongea na viongozi, hili sio jambo la kisiasa, halifungamani na chama chochote. Yeyote mwenye uwezo wa kusapoti jambo hili, we mwanachama wa Lipumba ama wanani, sapoti jambo hili.
Hii nafikiri nimekuwa nikiiweka wazi na ninyi waandishi mnajua, sifungamani na mambo ya vyama vya siasa. Wala siendi Mbeya kumsifu mbunge, sijui diwani, sijui nani. Sio kazi inayonipeleka. Kazi inayonipeleka Mbeya mimi na timu yangu ni kuhakikisha ile miundombinu iliyosababisha vifo vya watu wawili shule ya msingi Sinde niliposoma inajengwa. Kwa hiyo sintajihusisha na vitu vya kisiasa. Ninawashukuru tena K4S Security. Nyinyi kiboko bwana. Hawa watu mwenyekiti, wewe kama mwenyekiti, ona sababu ya kuwachukua hawa watu na kuwaingiza kwenye chama chetu wakisaidie. Leo wanafanya kazi na mimi kama balozi wao. Vipi kuhusu chama chako? Hii ni kampuni ambayo itatuvusha sana. Na tuwaambie hawa uwezo wanao. Hii ni K4S Security. Wanaweza wakafungua K4S TV. Si tupate platform ya kuonyesha kazi zetu. Wana huo uwezo. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
DX Cross.